Baba, tunataka tukuone siku ya leo.
Yesu, tunataka kukuona asubuhi ya leo.
Tukuone mfalme wa falme, tukuone Yesu, tukuone Simba wa
Tunataka Bwana ukanene na maisha yetu.
Tunataka Bwana kuona
Yuda,
Tunataka Bwana kukuona
mkono wako mahali hapa siku ya
tukuone
asubuhi ya leo.
leo.
jemedari mkuu wa vita.
Tunataka Baba kuguza vazi lako
Tunataka Mfalme manifeste uwepo
Tunataka tukuone Bwana,
asubuhi ya leo.
wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo
Tunataka Bwana kukuona katika
tukuone Bwana
wa Nazareti.
ibada zetu.
Manifeste ta gloire, manifeste ta puissance.
Tunataka Yesu kukupendeza kwenye ibada zetu Yesu, ukakubali Bwana wa mbinguni kuabudu kwetu, tukakubalike mbele zako Bwana.
Nous voulons ta présence Papa. Nous voulons ta présence aujourd'hui, Papa. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Manifeste ta gloire, manifeste ta puissance, manifeste ton sang précieux, ton règne dans nos vies au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
Asubuhi ya leo Mfalme, hatuna mwingine wa kuabudu,
Cette journée, nous voulons te voir, Père
tukuone
hatuna mwingine wa
éternel.
Bwana wa mabwana,
Cette journée, nous voulons
kutukuza,
tukuone
te voir. Nous
hatuna
mfalme wa
voulons
mwingine
wafalme,
sentir ta présence ici,
Bwana, ni wewe peke
tukuone
dans le nom de
yako
Simba wa Yuda,
Jésus-Christ de Nazareth.
Baba, ni wewe peke yako Yesu, ni wewe peke
Manifeste ta gloire, manifeste ta puissance katika jina la Yesu.
tukuone Yesu,
yako, ni wewe, ni wewe uwezaye katika maisha yetu, ni
Siku ya leo Bwana majeshi, tunataka kuona mkono wako. Siku ya leo Bwana majeshi, tunataka
tukuone Bwana wa majeshi,
wewe Bwana kimbilio letu, ni wewe Bwana msaada wetu, hatuna mwingine asubuhi ya leo.
kuhisi uwepo wako Bwana. Siku ya leo Bwana majeshi, tunataka kukuona mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tujaze mkono wako, tujaze uwepo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
tuone Bwana wa mabwana,
Mahali hapa tunataka kukuona Bwana, tunataka kukuona Bwana siku ya leo.
tukuone Yesu, tukuone Bwana.
Kuwa nasi Papa, kuwa nasi Yesu Kristo, kuwa nasi kimbilio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakuhitaji Mtakatifu, tunahitaji Bwana neema yako.
Naomba Mungu uonekane tena makubwa na maajabu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tuko hapa Bwana kukuabudu, tuko hapa kukutukuza,
Haleluya.
Onekana Bwana, onekana kimbilio katika jina la Yesu.
tuko hapa Bwana ukaonekane, tuko hapa ukabadilishe maisha yetu, tuko hapa Bwana kukuabudu.
Kuwa nasi mfalme, kuwa nasi Jehova Jireh, kuwa nasi kimbilio katika jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu onekana, Yesu onekana katika ibada zetu, onekana Bwana.
Onekana Bwana, onekana Masia, tena makubwa na maajabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakuomba Mfalme, tunakusihi asubuhi ya leo ukaonekane Baba yangu.
Naomba Mungu onekane mfalme, onekana Bwana, kuwa nasi Bwana katika jina la Yesu. Tunapoingia wakati wa sifa mfalme, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kutujaa mkono wako, utujaze uwepo wako Yesu Kristo. Tutakaposifu Bwana, tuweze kumsifu kwa roho na ukweli. Kuwa nasi kimbilio, kuwa nasi ope. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mkombozi nimeomba na takuamini. Amen. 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 Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ametenda mema,
Ametenda mema.
ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, Bwana ametenda mema,
Ametenda mema.
ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, ametenda mema,
Ametenda mema.
ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, Bwana ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, Bwana ametenda mema.
Ametenda mema.
Yesu ametenda mema.
Ametenda mema.
Bwana ametenda mema.
Ametenda mema.
Oh, nimemuona asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Imba.
Badilika,
Oh, asiyebadilika,
hawezi badilika,
asiyebadilika, oh, asiyebadilika,
hawezi badilika, hawezi badilika,
asiyebadilika.
hawezi badilika.
Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, mwamba wa uzima, mwamba wa milele, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, mwamba wa uzima, mwamba wa milele, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Tuimbe Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Tuimbe Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Oh, mwamba anaponya, mwamba analinda, mwamba bariki, Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Tuimbe Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Tuimbe Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Tuimbe Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Tuseme Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Tuimbe Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Tuimbe Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu leo.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu leo.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Oh, amenitoa chini akaniweka juu, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu we.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Oh, amenitoa chini akaniweka juu, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu we.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu anajibu maombi yangu.
Natondi ngolo, haleluya, natondi ngolo, amen, amen, natondi ngolo,
Masia.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Oh, wewe kaka, wewe dada, leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Oh, wewe mama, wewe baba, leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Imba, chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Wewe kaka, wewe dada, leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Wewe kaka, wewe dada, leo.
Chagua, chagua. Mimi nachagua Masia.
Chagua leo Mungu wangu leo.
Chagua, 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 chagua chagua, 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 chagua,
Chagua leo, chagua leo Mungu wangu leo. Chagua leo, chagua leo Mungu wangu leo. Chagua leo, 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 chagua leo Mungu wangu leo, chagua leo
Mungu wangu, Mungu wangu leo, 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 Mungu wangu,
chagua leo ewe ewe dada, ewe chagua leo chagua leo wewe kaka, ewe chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Shangilia Yesu jamani, shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Tunaweza tukafanya vizuri. Tunaweza kufanya vizuri zaidi ya hiyo, mshangilie Yesu. Amen. Asante kwa wewe unayetutazama. Asante kwa wewe unayetutazama.
Thank you for you who is watching us.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Asante kwa kujiunga nasi siku ya leo.
Thank you for joining us this day.
Kwa hiyo tunakukaribisha.
So we welcome you
Najua kwamba ni siku Mungu amefanya.
and know that this is the day the Lord has made.
Kwa hiyo kanisa tuwakaribishe wanaotufuatilia.
So church, let's welcome those who are watching us online.
Amina, amina, amina. Basi asante waimbaji, naomba tuketi.
Thank you, the praise and worship team.
Naomba tuketi.
I request that we may take our seats.
Haleluya.
Amen.
Nachukua nafasi hii tena nikualike katika ibada hii ya pili.
I take this opportunity to welcome you into our second service.
Salimia mwenzako, mwambie karibu.
Greet your neighbor.
Hai, hai, hai.
Greet your neighbor.
Salimia mwenzako, mwambie kama hauna jirani hapo, tafuta mahali kuna jirani, nenda ukamsalimie.
Look for a place where there's a neighbor.
Amen.
Amen.
Sisikii makofi, sisikii ile high five. Kwani
I want to hear the high fives, the greetings.
nataka nisikie, nataka nisikie. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii.
I thank the Lord because of this opportunity.
Najua kwamba Mungu anatenda jambo jipya
I know that the Lord is doing a new thing
katika maisha ya kila mmoja wetu.
in the life of each one of us.
Hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu wetu.
There's nothing that is impossible with our God.
Kwa hiyo fungua moyo wako ili Mungu akaseme nasi.
So just open up your heart for God to speak to us.
Leo nataka nifunze kuhusu ndoto tano
Today I want to teach about the 5 types of dreams
inayoonyesha ya kwamba Mungu anakuondoa kwenye aibu.
That shows that God is going to take you away from shame.
Haleluya.
Amen.
Ndoto tano ambayo inaonyesha kwamba Mungu anakuondoa kwenye aibu.
The 5 dreams that shows that God is going to take you from shame.
Nataka nikusaidie uweze kuelewa
I want to help you understand
ya kwamba ndoto ni mojawapo ya zile njia Mungu anatumia kusema na wanadamu.
that through dreams is one of the way that God uses to speak to men.
Ila uelewe sio hiyo tu njia Mungu anatumia,
But understand it's not just the only way,
ila ni baadhi ya njia
but it is among the many ways,
ama ni sehemu, ni mojawapo ya namna ile Mungu anatumia kuzungumza na nasi.
or it's one of the ways that God uses to speak to us.
Kama vile nimekuwa nikisema kila wakati ya kwamba kuna watu Mungu anazungumza na wao ana kwa ana,
Just as I've been saying, that there are people God speaks to face to face.
kama vile alivyokuwa anaongea na Musa.
Just as he used to speak to Moses.
Hata leo bado anaongea,
Even today he speaks.
ila hawa watu ni wachache.
But these people are very few.
Tuko pamoja? Hawa watu ni wachache kabisa.
Amen. These people are very few.
Na kuna watu ambao Mungu anazungumza na wao kupitia ndoto.
And there are people God uses to speak to through dreams.
Nakumbuka kuna wakati Mungu akawaambia Waisraeli
And I remember there's a time that the Lord spoke to the Israelites through Moses.
kupitia Musa, kukiwepo na nabii yoyote yule,
If there's any prophet,
nitazungumza nao kwa ndoto na maono.
I'm going to speak to them in dreams and visions.
Lakini Musa mtumishi wangu naongea naye uso kwa uso.
But my servant Moses, I speak to him face to face.
Kwa hiyo kuna kikundi ambacho Mungu anazungumza na wao uso kwa uso,
So there are people, group of people that God uses to speak to them face to face.
ila hawa watu ni wachache.
But these people are very few.
Alafu kuna wale ambao Mungu anazungumza na wao kupitia ndoto na hata maono.
And then there are this type of people that God speaks to through dreams and visions.
Sasa leo nataka nizungumze kuhusu ndoto hizi
Today, what type of dreams?
ambao unapoziota
That when you dream,
ujue kwamba Mungu anakuzungumzia kwamba unatoka kwenye aibu.
get to understand that God is taking you from shame.
Sasa unapoota ndoto lazima ujiulize kama ndoto hii kweli inatoka kwa Mungu,
When you dream dreams, you need to ask yourself, does this dream come from God?
na kama Mungu anasema nawe basi inamaanisha nini?
And whether God is speaking to you, then what does it mean?
Na ndio maana nimekuwa nikisema kila wakati ya kwamba ni hatari sana mtu kukuotea ndoto.
That's what I've been saying every day, that it's very dangerous for someone to dream on your behalf,
Mtu anakuja kuambia nimeota ndoto hii kukuhusu,
and someone tells you, I've dreamt about this about you,
alafu ana maana yake.
then he doesn't have the meaning of that dream.
Ndoto kama hiyo usichukulie kwa uzito,
Don't take that dream in a heavy way.
kwa sababu Mungu anapokupa ndoto anakutuma kwa mtu fulani.
Because when God gives you a dream, he sends you to a specific person.
Sasa lazima akupe maana.
So he must give you the meaning.
Na ndio sababu mara mingi na wakosoa wale wananitazama,
That's why so many times I rectify those who watch me.
nikiwafunza nikiwaambia angalia sana mtu anakuotea.
When I tell them, be careful the person who dreams about you.
Ikiwa ndoto anayekuambia yeye hana maana,
If they do not have the meaning of the dream they dream about you, then that dream does not come from God.
basi ndoto hiyo haijatoka kwa Mungu. Maana ndoto ambaye Mungu amekupa kuhusu mtu
Because a dream God has given you about someone, it is a message.
ni ujumbe, na lazima Mungu akupe ujumbe.
And God must give you a message.
Sasa usitegemee tafsiri ya mtu mwingine.
So don't expect the translation of someone else.
Huyo huyo aliyekuotea,
The person who dreamt about you,
kama Mungu amemtuma, anapaswa kukupa maana yake.
if God has sent them, then he needs to give you the meaning of that dream.
Kitabu cha Ayubu 33, naomba nisomewe.
The book of Job, 33.
33 mstari wa 14 na 15. Inasemaje?
Ayubu 33 mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Naam. Yes. Hajapokuwa mtu hajali. Aha.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Aha. Soma.
For God speaks again and again, though people do not recognize it.
Endelea.
He speaks in dreams, in visions of the night, when the deep sleep falls on people as they lie in their beds.
Anaongea katika ndoto na maono wakati watu wamelala, kwa sababu anapotaka kusema na wao, Biblia inasema hawajali.
He speaks in dreams and visions when people are sleeping. Because when he wants to speak to them, the Bible says that they do not recognize.
Sasa akiona haujali, anasubiri mpaka utakapolala,
When they see you do not recognize, then he waits until you're sleeping.
hapo ndipo ataongea nawe katika ndoto.
That's when he's going to speak to you through the dream.
Sasa ndoto hizi ambazo zinakuzungumzia ya kwamba aibu yako inaisha,
These types of dream that speaks to you that your shame is going to go away,
ama Mungu anakuondoa katika aibu.
or God is taking you from shame.
Kwanza tuangalie aibu ni nini.
Let's first look at what is shame.
Aibu ni nini?
What is shame?
Aibu ni kupitia kitu ambacho wewe hautaki kukipitia.
Shame is when you go through something you do not want to go through.
Kuna mambo ambayo unayapitia ambayo hautamani kabisa.
There are things you're going through you do not want to go through them.
Kuna mambo ambayo ama vitu ambavyo utajikuta ndani yake ambao haukutaka uwe ndani.
There are things you're going to go through and you did not want to be in them.
Hakuna mtu anapenda aibu.
No one loves shame.
Narudia tena, hamna mtu anapenda aibu.
No one loves shame.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Kama kuna kitu ambacho kinaumiza mtu maishani,
If there's one thing that hurts someone in life,
ni wakati ambapo unapitia hali fulani ya aibu
it's when you go through a very situation that has got shame in it,
na hujui utatokaje ndani ya hiyo hali.
and you do not know how you're going to get out from the shame.
Unapitia mambo fulani ambayo ni ya aibu, lakini hujui ni lini utatoka ndani yake.
You're going through certain things that are shameful, but you do not know when you're going to come out from them.
Jambo hilo huwa inaumiza moyo.
Even though it's hurting the heart.
Na ndio sababu Mungu ataleta hizi ndoto akuzungumzie ya kwamba hii jambo unapitia la aibu inafika mwisho.
That's why God is going to bring these dreams and speak to you that this thing you're going through, shame is coming to an end.
Aibu sio baraka kutoka kwa Mungu.
Shame is not a blessing from God.
Tuko pamoja?
Amen.
Narudia tena, aibu sio baraka kutoka kwa Mungu.
Shame is not a blessing from God.
Na pia haipaswi kuwa kitambulisho chako,
And it's not supposed to be your ID, your identity.
identity, ya kwamba watu wakutambue kwa maisha ya aibu,
That people recognize you by your shame, by your life.
watu wakujue kwa maisha ya aibu.
That people to get to recognize you, to identify you by your life of shame.
Sikiza, kuna vitu fulani ambavyo sio nzuri
Listen. There are certain things that are not good
ambazo zinaweza kukuelekeza ukajikuta ndani ya aibu.
that can make you to go through shame. Don't even find yourself through in shame.
Kuna vitu ambavyo sio vizuri ambaye inaweza kukuongoza ukajikuta ndani ya aibu.
There are things that are not good that can lead you and find yourself into shame, in shame.
Na kuna wakati ambapo Mungu anaweza karuhusu aibu ikainuka
And there are certain times that God can allow shame to rise
ili aitumie kukuinua.
for him to use it to lift you.
Mtu angesema amen.
Amen.
Kuna wakati ambapo Mungu anaweza ruhusu aibu ikainuka
There are certain times God is going to allow shame to rise,
ili aweze kutumia aibu
to be able to use that shame
kuinua maisha yako.
to be able to lift your life. Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sabi, kuna wakati aibu inaweza ikainuka.
Somebody there's a time shame can rise,
Mungu aruhusu ifanyike tu
and God allows it to rise
ili ainue maisha yako.
for him to lift your life.
Kwa hiyo wakati mwingine usishangae.
So sometimes do not be surprised.
Wakati mwingine unapaswa kujua kwa kile aibu hii ninapitia
Even you're not supposed to know that even in the shame you're going through, and ask yourself, what is God saying?
ni nini Mungu anasema. Sijui kama tuko pamoja.
Amen.
Mimi nimewahi pitia aibu.
I've ever been into shame,
Mungu akaja akaitumia, akanibariki, akabadilisha maisha yangu.
and God came and used it and blessed me. Changed my life.
Kwa hiyo wakati mwingine elewa aibu ina Mungu ataruhusu tu ije pole,
Allow sometimes God is going to allow shame to come into your life because he wants to lift your life.
kwa sababu anataka ainue maisha yako. Lakini mara mingi tunatoroka.
But so many times we run away.
Mara mingi hatutaki.
So many times we do not want.
But Mungu anapotaka kukuinua, Sami atafanya aibu inuke.
But when God wants to make you rise, he's going to make shame to rise.
Umenielewa? Akitaka kukubariki
When he wants to bless you,
Sababisha aibu inuke.
He's going to make shame to rise.
Katika ufalme wa Mungu
In the kingdom of God,
hakuna kuinuliwa
there's no lifting
pasipo kujaribiwa.
without trials. Amen.
Kwenye ufalme huu hakuna baraka wakati mwingine bila aibu.
In this kingdom, there's no blessing without shame, at times without shame.
Biblia inasema Yesu akapitia aibu ya msalaba,
And the Bible says that Jesus went through the shame of the cross.
kisha akapewa jina ambalo liko juu ya majina.
And then he was given a name that is above all other names.
Huwezi ukapewa jina
You can never be given a name
pasipo kuchafuliwa.
without being dirtified.
Geukie mwenzako mwambie huwezi ukapewa jina
You can never be given a name
pasipo aibu.
without shame.
Yesu alipitia aibu ya msalaba.
Jesus went through the shame of the cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atatumia wakati mwingine
So God is going to use at times
aibu ili adhihirishe utukufu wake kwa maisha yako.
shame to be able to show his glory in your life.
That's why wakati mwingine utakuta unafungiwa nyumba,
That's why sometimes you're going to find yourself being locked from your house.
baada ya muda Mungu anakufanya kuwa landlord, landlady.
And after sometimes you're made to be a landlord, to be a landlady. Amen.
Utapitia umaskini leo, watu wanakudharau, kesho Mungu anakufanya millionaire.
You're going to go through poverty today. People despise you. And then tomorrow God makes you to be a millionaire.
Utapitia hali ya ugumu wa kazi na nini, madharau kazini, kesho unakuja unajikuta amekubariki.
You're going to go through the difficulty of life and the job, the despise at work. And tomorrow you find yourself being blessed.
Sasa wewe unaajiri watu.
So you become an employer.
Mateso ya msalaba
The suffering of the cross.
sio mchezo.
It's not an easy job.
Lakini swali
But the question is,
ni wangapi tunavumilia hayo mateso?
how many can be able to go through that kind of suffering?
Wangapi tunavumilia aibu?
How many are able to sustain and be able to stay?
Oh, sijui watu watanibebaje, sijui watu watasema.
People, how are people going to see?
Achana na watu.
Leave people alone.
Kuna wimbo wa Kikuyu inasema achana na watu. Yo.
Tigana nado.
Achana na watu.
Leave people alone.
Watu walimshinda Yesu
Jesus was unable to be able to contain people.
mpaka akaja akatuambia jihadharini na wanadamu.
He even said, be aware of people's, the spirits of men.
Nani aliumba hawa watu?
Who created this man?
Ni yeye.
It was him.
Alafu baadaye akafika mahali akatuambia na mjichunge na roho za wanadamu,
And then he reached a point, he said, be careful with people's spirits.
watawapeleka kwa masinagogi na kuwashtaki.
He's going to take you to synagogues and be able to accuse and even judge you.
Wachana na watu.
Leave people alone.
Walifanya Musa hakuingia nchi ya ahadi.
He made Moses not to get into the promised land.
Walifanya Musa hakuingia wapi? Nchi ya ahadi, akiwatetea.
To the promised land. When he was speaking for them.
Tuko pamoja?
Amen.
Hata Adam naye akafika mahali akasema, Mungu, ni huyu mwanamke ulinipa.
Even Adam reached a point and said, God, it is this woman who gave me.
Ni huyu mwanamke. Wachana na watu. Ambia mwenzako achana na watu.
Leave people alone.
Aibu
Shame
huwa inakuja kuharibu ujasiri wako.
comes to destroy your confidence.
Narudia tena, aibu huja kuharibu ujasiri wako.
Shame comes to destroy your confidence.
Ndio sababu unapopitia aibu, kuna mtu hutaki kutoka kwa nyumba,
That's when you're going through problems. There's someone who do not want to come from the house.
kuna mtu hutaki hata kwenda chooni watu wasikuone,
There are people who do not even want to go to the toilet for not people to see.
kuna watu hutaki kwenda kazini uonekane.
Even some who do not want to go to work.
Yaani unapokuwa na aibu huwa unasikia roho yako imeinama.
When you have shame, you feel as if your heart is slow.
Unasema sijui mimi nitajificha wapi.
You even ask yourself, where am I going to hide?
Inapoteza ujasiri wako.
It loses your confidence.
Naomba nisome Zaburi 31,
Psalms 31,
31 verse 17, mstari wa 17. Inasemaje?
31:17.
Yasemaje?
Amen. Inasema, E Bwana, nisiaibishwe maana nimekuita. Waibishe wasio haki, wanyamaze Kuzimuni. I call to you, Lord. Don't let me be disgraced. May the wicked be disgraced. May they go silently down to the world of the dead.
Daudi anasema Bwana, nimekuita nisiaibishwe.
And David says, Lord, Lord, I call unto you that I may not be disgraced.
Unasikia?
Amen.
Anasema nisiaibishwe Bwana.
That I am not disgraced, I'm not ashamed.
Daudi anamlilia Mungu.
And David is crying to the Lord.
Wewe unafikiria ilikuwa rahisi kwa Daudi?
You think it was easy for David?
Kijana yake mwenye amezaa
His son, his biological son,
anaenda anachukua wake za Daudi,
he goes takes his wife, his mother's.
yani mama zake, anapanda na wao juu,
He goes on the roof
analala na wao hadharani,
and sleeps with them on the public.
na baba yake ni mfalme.
And the father is a king.
Ilikuwa aibu kiasi gani?
That was great shame.
Ingekuwa ni leo, ungesikia watu wanasema sasa ameshindwa kutawala nyumba yake, atatawala aje?
If it was today, people would have said he's unable to take authority over his house. How is he going to even govern us?
Kuna wakati aibu itainuka.
There are times shame and disgrace is going to rise.
Na nafikiria kila mmoja ambao uko hapa leo
And I will know that everyone who is here today,
kuna aibu unapitia.
there is shame and disgrace you're going through.
Na sasa kwa hizi aibu
And through this shame,
kunazo ndoto huja
there are certain dreams that come
zinakuambia kwamba aibu hii imefika mwisho
and they tell you this disgrace has come to an end,
ama inaenda kufika mwisho.
or it's coming to an end.
Ndoto ya kwanza, ukijikuta kwa umeota ndoto hii, basi jua kwamba yale unapitia yamekuletea aibu.
The first type of dream, when you find yourself you've dreamt about, they know the things you're going through, they are brought to you shame.
Iwe ni aibu kazini,
Maybe it's a shame at the workplace.
aibu ya kimaisha, aibu kwa familia, aibu ya ndoa.
Maybe it's a shame of life. It's a disgrace at your family. Maybe it's in your marriage.
Mungu anakuzungumzia kwamba mwanangu, hii aibu napitia nafika mwisho.
God is speaking to you and tell you, my son, it's coming to an end.
Ndoto unayoota, unaona uko kwenye shimo,
A dream that you see, you find yourself in a pit,
alafu mtu anakuja kukusaidia kutoka,
and someone is trying to help you come out,
anakuondoa kwenye shimo.
and they take you from that pit.
Sio ile unaona anajaribu kukutoa alafu baadaye unarudi.
Not that they're trying, and then you go back.
Siongei kuhusu hiyo.
I'm not speaking about that.
Naongea umekuwa kwenye shimo, alafu huyu mtu anakuja kukuondoa
I'm speaking you in a pit, and this person comes and lifts you from the pit.
na unaona umetoka kwenye shimo.
And you see yourself, you've come out from it.
Hiyo ndoto Mungu anakuzungumzia ya kwamba aibu inafika mwisho.
That dream, God is speaking to you, that shame is coming to an end.
Maana maisha ya kwenye shimo
Because a life of being in a pit, it's a life of shame.
ni maisha ya aibu. Zaburi 40 mstari wa 2. Naomba nisomewe.
Zaburi
40 mstari wa 2.
40 verse 2.
Zaburi 40 mstari wa 2.
Inasemaje?
Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Akanipandisha kutoka shimo la uharibifu,
toka udongo wa utelezi,
kutoka udongo wa utelezi.
akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Aha, mwambani. Unasikiza kile Daudi anasema?
Amen. He pulled me out of a dangerous pit, out of the deadly quicksand.
Yes.
He set me safely on a rock and made me secure.
Ati ameniondoa katika shimo la uharibifu.
He has taken me from a dangerous pit.
Kwa hiyo unapoona unaondolewa,
When you see yourself being pulled out from a pit,
unaondolewa kwenye uharibifu.
you've been taken from destruction.
Kuna na huo uharibifu ni maisha ya aibu.
And that destruction is a life of shame.
Wakati mambo imeharibika maishani mwako,
When things are not doing well in your life, maybe at your workplace, there are things that are not good, marriage has been destroyed, things have been destroyed, it is shame.
kazi imeharibika, ndoa imeharibika, yani mambo yameharibika, ni aibu. Daudi anasema ameniondoa kutoka kwenye shimo la uharibifu.
He's taken me from a pit of destruction,
Aha, alafu
Toka udongo wa utelezi.
kutoka udongo wa utelezi.
from the deadly quicksand.
Yani aibu inakufanya unateleza kwa kila hali.
Shame makes you to slide in every situation.
Ukijaribu biashara inashindikana.
When you try business, it's not possible.
Umejaribu kwenda ng'ambo imeshindikana.
You've tried going overseas, it's not been possible.
Yani kwa maisha yako kuna utelezi.
In your life, it's just sliding.
Hiyo ni maisha ya aibu.
That's a life of shame.
Alafu anasema, sikiza hapo.
Akaisimamisha miguu yangu mwambani.
Sasa Mungu anataka akusimamishe kwenye mwamba.
So God wants you to be safe on a rock.
Amen. Amen.
Na huyu mwamba huu ni nani? Ni Yesu.
And it is Jesus.
Yesu ni mwamba wa kale.
Amen.
This person says,
Alafu anasemaje? Maliza. Akaimarisha.
Akaziimarisha hatua zangu.
I was sliding down into the pit of death, and he pulled me out. He brought me up out of the mud and dirt. He set my feet on a rock. He gave me a firm place to stand on.
Kiingereza inaiweka vizuri ya kwamba amenikomboa ama ameniondoa katika
English puts as well. The pit of death.
shimo la mauti. Yaani, hebu rudia hapo kwanza, hapo juu.
I was sliding
Daudi anasema nilikuwa nateleza.
down into the pit of death.
Kuna wakati unateleza unaelekea kwenye shimo la mauti,
You're sliding into the pit of death, and he pulled me out.
lakini Mungu akaninyanyua, akanitoa.
He brought me out of the rock.
Aha.
He pulled me out of the mud and the dirt. He set me
Yaani kwenye udongo, matope na uchafu.
mud and dirt na uchafu. Yes.
Ngoja. Yaani anakutoa kwa hiyo shimo ambayo ni ya mauti, ambayo imejaa matope
He takes you out from the pit that is of death, that is filled with mud and dirt, uchafu, and dirt, and dirt.
na vumbi ama uchafu. Hiyo ni aibu.
That is shame.
Aibu ni matope.
The shame, that's the mud, that's the shame.
Aibu ni mavumbi, uchafu kwa maisha yako.
Shame is the dirt of life.
Watu wamekupaka matope.
People have dirtified you.
Ndio tafsiri ya Kiingereza inatuambia katana Mungu akakutoa pale.
That is the English version says. But God pulled me out.
Alafu anasema akaniweka wapi?
He set my feet on a rock.
Akaweka miguu yangu kwenye mwamba. Na unajua mwamba huyu ni nani? Ni Yesu.
Do you know what it is? It is Jesus. It is Jesus.
Kama upo kwa Yesu uko salama.
If in Jesus, you're safe.
Hakuna watu hapa jamani.
Do you have people here?
Nasema kwa Yesu uko salama.
In Jesus, there is shame.
Kwa huo mwamba uko salama.
On this rock, you're safe.
Kuna watu hapa. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na wamama wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba kweli.
Oh. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na vijana wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba kweli.
Oh, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapoota ndoto unaona unatolewa kwenye shimo,
So when you see yourself dreaming and you've been taken from the pit,
basi aibu unayopitia maishani inafika mwisho.
then the shame you're going through life, it's coming to an end.
Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unaona
The second type of dream, it's a dream when you see
uko kwenye pool.
you're in a pool.
Pool ni mahali watu wanaogelea,
It's where people go to swim.
Ilikuwa haina maji, lakini ghafla ikajaa maji.
It never had water, but suddenly it was filled with water.
Hata huenda sio pool, lakini yeah, asante, sio kidimbwi, inaweza ikawa ni mto usio na maji, lakini ukiwa pale ghafla
Maybe it's not a kidimbwi. It's not a pool. It can be maybe it's a river that had no water. But there you there, then suddenly The water comes out.
kukatokeza Ndoto hiyo ni nzuri.
That dream is a good dream.
Kitu cha kwanza ujue, wakati hakuna maji inasimamia ukame, dryness.
The one thing you need to understand, when there's no water, it means this dryness, this drought, this dryness.
Kuna ukavu. Tuko pamoja?
Amen.
Wakati ambapo ama ule ukame inaashiria aibu,
And that type of drought, this dryness, it means and shows this shame.
ni ishara ya ugumu maishani.
It's a sign of difficulty in your life.
Unasikiaga watu wanasema, hey, ukame huu umekuwa umezidi.
You hear people, there's so much drought.
Sawa sawa.
Amen.
Maana ukame ukiwepo, maisha yanakuwa magumu,
Because when there's drought, there's dryness, the life is difficult.
inakupa aibu.
It gives you shame.
Kwa hiyo kwa sababu unaona hakuna maji, inamaanisha kuna ugumu.
Because there's no water, it means this dryness.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa ugumu na aibu zinatembea sambamba, zinatembea pamoja.
This dryness of life, they work hand in hand. They work hand in hand.
Maana wakati maisha ni magumu, unayapitia aibu.
Because when life is difficult, you go through shame.
Je, unajua kuna aibu mpaka kukula?
Do you know there's shame even of not even eating?
Deaconess, kuna aibu hata ya kukula.
There's that difficulty in not eating.
Yaani umekatiwa sukuma na mama sukuma mpaka kajua wewe unasukumaga wiki na sukuma wiki.
The mama at the kiosk has prepared sukuma for you until she knows you're pushing the week.
Na ni deni kwanza.
And it's on debt.
Ati ukipata pesa unaenda kulipa sukuma wiki.
That you're going to pay for the kales.
Aibu.
It is shame.
Ukipita
When you go through, when you're passing by,
unasikia anaambia wengine, unajua yule mama ana deni yangu iko hapa kwa kitabu ya sukuma, alipagi.
you know that that woman has got a debt of me of kales.
Ugumu
The difficult
na aibu tembea pamoja.
and the dryness of life goes together, hand in hand.
Ghafla unaona maji,
And suddenly water comes out, you see it.
inamaanisha kwamba Mungu atakubariki katika kipindi hicho. Unaona kuna ugumu,
It shows that God is going to bless you in that season. You see difficulty in life.
hautakuwa kwenye ugumu tena.
You won't be in that kind of difficulty again.
Nisomee Zaburi 107 mstari wa 35.
Psalms 117 verse
Verse 17, verse 35.
1.
Verse 35 inasemaje?
Psalms 107.
107 verse 35. Zaburi 107 mstari wa 35.
Zaburi 107
Mstari wa 35.
mstari wa 35. Amegeuza jangwa ikawa ziwa la maji,
Amegeuza jangwa likawa nini?
ziwa la maji.
Ziwa
An ocean.
la maji.
Na nchi kavu.
Ngoja, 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 ngoja. Inua mkono wako, sema Baba, kwa jina la Yesu,
Baba, kwa jina la Yesu,
Say, Father, in Jesus' mighty name,
badilisha magumu ninayoyapitia
badilisha magumu ninayopitia
change the difficulties I'm going through
yakawe wingi wa baraka.
to be
yakawe wingi wa baraka.
Unajua ukisema kwa imani inafanyika kwako.
an abundance of blessing.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, badilisha ugumu ninaopitia, aibu hii ninapitia, ikawe wingi wa baraka.
It happen. Father, in Jesus' mighty name, change the difficulties I'm going through, the shame I'm going through, to be an abundance of your blessing.
Hebu soma tena.
Amegeuza jangwa ikawa ziwa la maji.
Yaani Mungu amebadilisha jangwa
That God has turned the wilderness to be an ocean of water.
likawa ziwa la maji. Maisha ya mtu leo itabadilika kuwa ziwa la baraka.
Someone's life is going to be changed into an ocean of
Amen.
Kama unaamini sema amen.
blessing.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Aha.
Na nchi kavu ikawa chemichemi za maji.
Na nchi kavu,
Ikawa chemichemi za maji.
maisha yako itakuwa chemichemi ya baraka.
Amen.
Amen.
Hiyo amen iko chini. Nasema maisha yako itakuwa chemichemi ya baraka.
Amen.
Hebu soma na Kiingereza.
He turned the desert, the wilderness, into a pool of water, a parched ground into springs of water.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abadilishe maisha yako leo.
May God change your life Today,
Sema Bwana Yesu, badilisha maisha yangu.
God turned my life today.
Sema Bwana, badilisha maisha yangu.
God changed my life.
Kwa hiyo unapoona ndoto hii, unaona ghafla maji yakatokea.
When you see this type of dream, then suddenly you see water coming out.
Zaburi 107 mstari wa 35 inakuzungumzia kile kinafanyika.
Psalms 107, verse 35, it speaks to what is happening.
Mungu anakuambia mwisho wa ugumu unaopitia umefika.
God is telling that the end of the hardness, the difficulty of life you're going through has come to an end.
Hiyo aibu inafika mwisho.
That shame is coming to an end.
Hiyo aibu inafika mwisho.
That shame is coming to an end.
Hiyo aibu inafika mwisho.
That shame is coming to an end.
Na kuombea leo kwa jina la Yesu, aibu hiyo ifike mwisho.
I pray for you today in Jesus' mighty name. May that shame come to an end.
Sijui kama mtu ananielewa jamani.
Amen.
Ndoto ya ngapi?
The third type.
Ndoto ya tatu, number 3, ni ndoto ambayo unaota nywele yako
It's a dream you see your hair.
inamea.
It's growing.
Ulikuwa na kipara kwa mfano,
Maybe you had a bald head,
alafu ghafla ukaona nywele kwenye ndoto inamea.
and then you saw in a dream your hair was coming, was growing.
Ama hata huenda sio upara, lakini kwa ile ndoto umeona una nywele imemea nzuri ndefu inapendeza.
And maybe it's not bald head, or maybe you see long hair growing.
Nywele hiyo inakuzungumzia ya kwamba aibu unayopitia inafika mwisho.
That is speaking to you that the shame you're going through is coming to an end.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Hiyo aibu unapitia inafika wapi?
That shame you're going through is coming to an end.
Inafika mwisho. Hebu tusome kitabu cha Waamuzi, Judges chapter 16 verse 22.
Judges 16:22.
Waamuzi 16:22. Inasemaje?
His head had been shaved, but the hair on it began to grow again.
Kiswahili.
Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
Baada ya kunyolewa,
After being shaved,
kumbuka Samsoni aliponyolewa,
remember after Samson had been shaved,
ndipo masaibu yake, shida zake zilianzia.
that's when his problems began.
Nguvu ilimuondoka.
The strength left him,
Agano ilikuwa kati yake na Mungu kupitia ile nywele.
and the covenant between him and God was through the hair.
Hapo ndipo alishikwa mpaka akang'olewa macho yote mawili.
That is where he was arrested, and even his eyes was taken out.
Lakini nywele yake ikaota tena.
But the hair began to grow again.
Nywele yake ikamea tena.
His hair began to grow again.
Kwa hiyo ndoto yeyote unayoota,
A dream you see, you dream and then you see,
unaona nywele yako imemea tena,
and you see that your hair is growing back again, or maybe you've got a very good hair, long hair,
ama una nywele mzuri, nywele ndefu, na hata wewe ukijiangalia hauna hiyo nywele,
and then when you look at yourself, you do not have that type of hair.
basi Mungu anakuambia mwanangu, aibu hii unayopitia inafika mwisho, na kuondoa kwa aibu.
Then God is telling you, my son, my child, the shame you're going through is coming to an end. Amen. I am taking you from shame.
Aibu ni kitu ambacho hautamani kukipitia.
Shame is something you do not long to have.
Amina.
Amen.
Namba ngapi? Namba 4.
Dream number 4.
Ukiota unaondoka kwenye jela,
When you see yourself coming from prison,
unaona ulikuwa kwenye jela,
maybe you're imprisoned, and you're coming out.
unaona unatoka. Nataka uelewe hivi, jela sio mahali pazuri.
I want you to understand this. Prison is not a good place.
Once uko kwenye jela,
Anytime you see yourself in prison,
tarajia aibu.
expect shame.
Unajua wengine
You know, some,
unaogopa hata ukiitwa kwa chief.
you fear even being called to the chief's office.
Wangapi wanakubaliana nami? Kwa sababu gani?
Why?
Unajua ukishtakiwa pale ni aibu.
When you've been taken there, it's shameful.
Ni aibu, si ni kweli?
It is shameful, yes.
Sasa
Now,
unapo ama mtu kama umeshikwa hata umpelekwa pale polisini, inakuwa aibu.
Maybe you've been just taken there. It's shameful.
Sasa naomba unisikize.
I want you to listen to me.
Unapoona ukitoka kwenye jela,
When you see yourself coming from the prison,
basi Mungu anakuambia ninakuondoa kwa aibu.
then God is telling you, I'm taking you from shame.
Nitakupa mfano.
I'm going to give you an example.
Mfano mzuri ni kijana anaitwa Yusufu.
A good example is when Joseph is of Joseph.
Yusufu
Joseph,
pia atatupa mfano mzuri kuhusu ndoto ya shimo.
he's going to give us a very good example of the dream of being thrown into a pit.
Ile ilikuwa ya kwanza kutolewa.
That was the first one, yes.
Mnakumbuka alitupwa wapi?
You know, remember he was thrown into the pit?
Kwa shimo.
Yes.
Kutoka kwa shimo niliwafunza hii P, P, P.
From the pit, I taught you about the P.
Kuna wakati nikawafunza kutoka P ya kwanza ni pit, shimo.
Yes. The first P meant the pit.
Kutoka kwa shimo, P ya pili ilikuwa prison.
The second P, it was the prison.
Kutoka hiyo P, kutoka kwa prison, P ya tatu ni prime.
From P, it was palace.
Oh, P ya tatu ni pale ikulu, akajikuta pale.
It was the palace. He found himself there.
Na P ya mwisho ikawa ni prime minister.
Prime Minister.
Lakini ilianzia wapi?
Prime Minister.
Kwa aibu.
From the pit, from the shame.
Hata Danieli alitupwa kwa shimo.
Even Daniel, he was thrown into the pit of the den of lion, or of the lion.
Shimo la nini? La simba. Aibu.
It was shameful.
Sasa
Now,
unapojikuta kwenye jela, unaona unatoka kwenye jela, basi ni ishara kwamba aibu inafika mwisho.
when you find yourself in prison, and you find yourself you're coming from prison, it is a sign shame is coming to an end.
Zaburi 142,
Psalms
142 verse 7.
142 verse 7.
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana siku zote.
Hallelujah, hallelujah.
Metupa kitwende. Imba
Imba kwa shangwe kubwa. Hallelujah.
moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana
Siku zote,
siku zote. Haleluya,
moyo wangu,
moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana
siku zote,
siku zote.
Haleluya, haleluya. Imba, imba,
Imba, imba
kwa shangwe kubwa. Haleluya. Moyo
moyo wangu
sifu Bwana, sifu Bwana siku zote,
siku zote. Haleluya, haleluya.
Imba, imba,
Imba, imba
kwa shangwe kubwa.
Haleluya.
Ndiye Bwana wa mabwana, ndiye, ndiye
Bwana
wa mabwana, ndiye
Bwana wa mabwana.
Shangilia,
Ametenda mema Yesu Bwana,
mfalme wa ajabu ameshinda kifo na mauti atawale milele. Amina.
Nisomee.
Zaburi 142 verse 7. Uitoe nafsi yangu kifungoni,
Uitoe nafsi yangu kifungoni,
nipate kulishukuru jina lako.
Kumaanisha huwezi kumshukuru Mungu kama nafsi yako iko kwenye kifungo.
You cannot praise the Lord if your soul is in, if your life is in prison.
Aha.
Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu.
Aha.
Wow.
My troubles are like a prison. Set me free so I can praise your name. Then those who do what is right will gather around me because you have been good to me.
Hebu rudia tena Kiingereza.
My troubles are like a prison.
Yaani mateso yangu ni kama jela.
My suffering are like prison.
Aha.
Set me free so I can praise your name. Then those who do what is right will gather around me because you have been good to me.
Huwezi ukamsifu Mungu nafsi yako ikiwa imefungwa.
You cannot praise the Lord if your life is in prison.
Huwezi ukamchezea Mungu nafsi yako ikiwa imefungwa.
You cannot praise the Lord if your soul is in prison.
Huwezi ukabarikiwa nafsi yako ikiwa imefungwa
You cannot be blessed when your soul is in prison
kama una habari.
if you're not aware.
Na ndio sababu wokovu ni wa nafsi,
And that's why salvation is of the soul.
ukombozi ni wa nafsi.
Deliverance is of the soul.
Wacha nikwambie, huwezi ukabarikiwa kama nafsi yako imefungwa.
You cannot be blessed if your soul is bound.
Kwa mfano,
For example,
unaona uko kwa shimo.
you see yourself in a pit.
Kwa shimo nani huwa anajenga nyumba?
Who builds a house while in the pit? No one.
Kwa shimo nani anaendesha gari?
Who drives while in there in the pit? No one.
Sasa unapoona kama Jumapili ukombozi ambao ulikuwa hapa,
When you see like what we had, we saw the deliverance of last Sunday.
wakati tunaamuru vitu vyetu ambavyo vilizikwa, vilimezwa na ardhi kufufuliwa,
When we ordered that the earth to release what it got from us,
uliona watu wameanza kutapika.
you saw people vomiting.
Watu nguvu za Mungu inawaangusha.
You saw God's power making people to fall down.
Wewe ujiulize, kuna connection gani na ardhi?
Ask yourself, what is the connection?
Inamaanisha nafsi ya hawa watu ilikuwa imefungwa.
It means that the soul of these people was bound.
Hebu rudia tena mami. Naomba usome tuko hewani. Aha.
Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watazunguka kwa kuwa wewe umenikirimu.
Wenye haki watanizunguka kwa kuwa wewe
The righteous will gather around me because you
umenikirimu.
have been good to me.
Wenye haki hawakuzunguki.
The righteous do not surround you.
Wanaokuzunguka ni watu wabaya,
Those who surround you are people who are evil,
kwa sababu nafsi yako iko kwa jela.
because your soul is in the prison.
Lakini nafsi yako inapofunguliwa,
But when your soul is delivered,
elewa Mungu atakupea watu wazuri maisha.
understand that God is going to bring good people into your life.
Unajua kwa nini hata unajuta kwa ndoa leo?
You know, even when you regret being in marriage today,
Kwa sababu ukiolewa ama ukioa, nafsi yako ilikuwa imefungwa.
when you got married,
Nafsi yako ilikuwa imefungwa, ilikuwa kwa jela.
your soul was bound. It was in the prison.
Sasa wewe ukajikuta
So you found yourself
kwenye majuto,
in regrets.
haukupata wenye haki.
You never found yourself around people who are righteous.
Maana kwa jela
Because in the prison,
hakuna raha.
there's no fun being in the prison.
Kwa jela hamna kukula vizuri.
In prison, there's no eating well.
Watu wanielewi jamani. Si kama mko hapa.
I don't know whether you hear.
Haleluya.
Amen.
Mnaonitazama mpo?
For those who are watching us, are you there with us?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma Isaiah 42:22 nikuoneshe kitu. Namaliza.
Isaiah 42, verse 22.
Verse 22.
Isaiah
22.
42:22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, Wote wamenaswa katika mashimo,
Yes. Aha. Wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza,
wamekuwa mawindo,
wamekuwa mawindo.
wala hapana aokoae.
Soma na Kiingereza.
Amen. But his own people have been robbed. Praise God. Amen. But this is a people plundered and looted. All of them trapped in pits or hidden away in prisons. They have become plunder with no one to rescue them. They have been made loot with no one to say, send them back.
Na mimi niko hapa ni kutangazie uhuru wako.
And I'm here to announce to you,
Niko hapa nikutangazie uhuru wako.
I'm here to announce your freedom.
Niko hapa nikutangazie njoo.
I'm here to announce to you joy.
Njoo. Biblia inasema kwa Kiswahili, wala hapana asemaye njoo.
Or no one says restore.
Yes.
Restore.
Kwa hiyo nakutangazia unarudi.
So I announce to you that you're going to be restored.
Narudi, narudi kutoka mbali.
Toka mbali,
Sasa
sasa unikaribishe Bwana, narudi,
narudi,
narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi, narudi kutoka mbali,
kutoka Inua mikono yako jamani. Yeah.
sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi Baba, narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi,
Narudi, kutoka Sema
narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi,
Imba kwa sauti. Kanisa liwasikie jamani.
Narudi
Kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana. Mikono juu, imba narudi. Narudi, narudi, kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi. Soma Ezekieli 16 mstari wa 8. Ezekieli 16 mstari wa 8. Hizi verses nimewapea ni nzuri sana ya kuomba. Ni nzuri sana ya kuomba. 16 mstari wa 8.
Inasema,
Inasemaje?
basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nitaandika upendo wa vazi langu juu yako, nikakifunika uchi wako, naam.
Nikakifunika uchi wako.
Nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu.
When I passed by you again and looked upon you, indeed your time was the time of love.
Yeah.
So I spread my wing over you and covered your nakedness. Yes, I swore an oath to you and entered into a covenant with you, and you became mine, Says the Lord God.
Bwana akamfunika na vazi,
And God covered him with a covering and covered his nakedness.
akafunika uchi wake. Alikuwa na aibu, ikabidi Mungu akamfunika.
He was in shame. And it had for God to cover him.
Kwa hiyo unapoona unatoka kwenye jela,
When you see yourself sick coming from prisons, then that's the end of shame.
basi mwisho wa aibu. Mungu anakuambia aibu unayopitia inafika mwisho.
God is telling that the shame you're going through is coming to an end.
Ya mwisho.
The last one.
Ndoto unayoona mtu anakuvalisha vazi,
When you see someone is covering you with a clothing, with a robe, maybe you're naked,
unaona ulikuwa uchi, alafu mtu anakupea nguo.
then someone gives you a dress, a cloth.
Mwingine akaniambia nikaona niko uchi,
Even one told me I saw myself naked.
alafu huyu mama kanifunika na leso.
Then this woman came with a lesson and covered me.
Ndoto yote ambayo umeota, unaona mtu anakupa nguo na kufunika,
Any dream you see yourself and you see someone covering you,
basi ni ndoto inakuzungumzia Mungu anamaliza aibu.
then it's a dream speaking to you and tell you that God is going to take away shame from you.
Bado unaweza soma hiyo Ezekieli 16
You can still read Ezekiel 16, verse 8.
mstari wa 8 ya kwamba Mungu alimfunika aibu ya uchi wake.
Verse 8. That God covered his nakedness.
Naomba leo Mungu akufunike aibu isiwepo maishani kwa jina la Yesu Kristo.
I pray that God covers you. The shame not to be in your life. In Jesus' mighty name.
Kwa hiyo kama umeota hizi ndoto, Mungu anakuambia aibu inafika mwisho.
So if you've dreamt these dreams, God is saying that shame is coming to an end.
Amina.
Amen.
Aibu inafika mwisho.
The shame is coming to an end.
Sijui unapitia aibu gani.
I don't know what kind of shame you're going through.
Labda umewekwa kwa shimo, Mungu anakuondoa.
Maybe in a pit. God is taking you out.
Labda ni ukavu maishani, Mungu anakuondoa.
Maybe it's dryness in your life. God is taking you out.
Leo ningetaka tuombe, na ninataka tuombe kwa kumaanisha.
I want us today to pray. And I want us to pray meaning.
Amen.
Amen.
Unajua mimi huwa nawaambia siku zote, kuna vitu usipopambana nayo
You know, I tell you every day, there are things if you do not deal with them, it's not going to release you.
haitakuachilia. Umesikia anafanya nini? Anakomboa uhai wako ama na nafsi yako
You know that he restores your soul
kutoka kwenye shimo.
from the pit. From the pit.
Kwa hiyo tumwambie Bwana leo, na hii ndio sababu unaona wengine huwa wanaota anaanguka kutoka juu.
Even that's why you see people falling from heights.
Wangapi mmoja wote unaona unaanguka kutoka mahali juu?
Maybe fell from someone that was a bit high.
Ni roho ya kushushwa.
That's a spirit of being demoted.
Nafsi yako imeshushwa tayari.
Your soul has been demoted already.
Leo tunataka tuombe ombi.
Today,
Nini inafanyika?
What's happening?
Kuna roho inainuka dakika ya mwisho.
There is a spirit that arises at the last minute.
Sijui kama mnanielewa.
Yeah.
Mpaka siku utaamka
Till the time you'll wake up
kutoka kwa usingizi ambao uko nao,
from that sleep that you have,
ili uelewe kwamba mambo yanayofanyika kwa maisha yako sio kawaida.
so that you can understand the things that are happening in your life are not normal.
Nafsi yako iko kwenye shimo.
Your soul is in the pit.
Na ndio maana Mungu analeta hizi ndoto
And that's why God brings these dreams, so that he can speak to you,
akuzungumzie ya kwamba ni wakati wa uhuru wako.
that it's time for your freedom.
Mpendwa, leo kama kuna ombi tunapaswa kuomba
If there is a prayer that we need to pray today,
ni kwamba nafsi yako itoke kwa hiyo jela,
it's for our souls to come out of that prison, to come out of that pit
itoke kwenye hiyo gereza bila huruma, maana hakuna mjadala.
without pity, because there is no conversation.
Ulikamatwa, umewekwa mahali haupaswi kuwa.
You are hacked and you are kept where you are not supposed to be.
Sio kwamba hauna baraka.
It's not that you don't have blessings.
Shida ni kwamba kwenye ulimwengu wa kiroho hauna uwezo ule.
The problem is that in the spiritual realm, you don't have that authority.
Nafsi yako imefungwa.
Your soul is tied.
Mimi saa zingine ninapoangalia tukiomba naona vile mnaomba,
Sometimes I always look the way you always pray.
navunjika moyo.
My heart gets broken.
Najiuliza, je, huyu mtu anaelewa anachokipitia?
I ask myself, does he understand what he's going through?
Leo si upigane urudishe nafsi yako.
Today, may you fight and return your soul.
Hiyo nafsi ikifunguka,
If that soul is open,
utaanza kuona mambo yanafanyika.
you'll start seeing things happening.
Ona vile umekaa, wewe sema amen.
Look, just no.
Shida ni nafsi yako imefungwa.
Your soul is tied.
Na hakuna kitu kibaya kama nafsi ikiwa imefungwa,
There is nothing that is bad like a soul that is tied.
iko kwa shimo
It is in the pit, and you don't know.
na haujui, na unakaa ni kama maisha iko sawa.
And you sit like life is okay.
Kwa nini unalazimishwa unakalia mavi?
Why are you forced to sit on your pee?
Kwa nini unalazimishwa kuketi kwenye mkojo?
Why are you forced to sit on your urine?
Maisha sio yako.
This is not your life.
Leo si ukate kauli, useme imetosha, nafsi yangu lazima irudi,
Today decide and say it is enough. My soul must come back.
roho yangu lazima imwimbie Bwana.
My soul must cry for the Lord.
Simama, simama, simama.
Stand up.
Laiti ningepata watu wawili hapa
I wish I could get two people here
ambaye wameamua maisha yao ibadilike leo.
that have decided that their life be changed.
So unaona hata nikisema watu waamke, watu wanakaa tu, maana nafsi ilifungwa huko.
Their soul was bound. You're not here.
Nafsi ilifungwa.
Your soul was bound.
Mwili yako inakaa kama robot.
Your body is like a robot.
Ndio maana wanakucontrol.
That is why they control you.
Wakikwambia ulale unalala.
And tell you if you sleep, just sleep.
Hata kwa kanisa hapa utalala.
Even in church, you're going to get sleepy.
Tena ni aibu kulala kwa kiti
It's even shameful to sleep on a chair of the church.
ya kanisa, na hata hukununua
And you never bought.
na unalala hapo.
And you sleep there.
Uliza mwenzako ulinunua hiyo kiti na umekaa umelala.
Did you buy that seat? And you're there dozing off.
Wewe hujui kama kuna kitu ambacho kimedhaminiwa sana ni usingizi.
Don't you think if there's something that is precious, it's sleep.
Usingizi ina nguo ya kulala nayo.
Sleep has got its own special dress code of dress of sleeping.
Wadada, ukienda kulala umevaa kitu kwa kichwa.
You put something on your head when you go to sleep.
Hiyo usingizi iko na pillow, unabadilishiaga cover,
It's got a pillow. You change the cover.
iko na shuka, na kisha umetandika vizuri mpaka inakuwaga na marashi ya kitanda,
It's got very good bed sheets. So there's some perfume for the bed.
iko na blanketi.
It's got a special blanket.
Sasa hii umekaa kwa kitu unalala saa hii, uko na hizo vitu.
And you hear you're sleeping. You have those things.
Ambie mwenzako hatari ya kulala ni hii.
This is the danger of sleeping.
Ukilala kila sehemu ya mwili inafunguka,
When you sleep, every part of your body becomes it's easy for it to release anything.
ile inaweza kufunguka,
Whichever can get open.
na ikifunguka tutasikia pu pu pu.
When it gets open, you're going to hear certain sounds.
Ambie mwenzako, hebu geukia mwenzako, ambie chunga sana. Wangapi wamenichukia?
Hakuna. Inua mikono yako.
Just lift up.
Mpendwa mtazamaji, nataka tuombe
I want us to pray
nafsi yako itoke kwenye jela.
that your soul should come from the prison.
Hii aibu ifike mwisho.
May this shame come to an end.
Nimemuona Bwana.
Ameketi enzini, nimemuona Bwana alivyoinuliwa. Nimemuona Bwana ameketi enzini, nimemuona Bwana alivyoinuliwa.
Inua mikono yako, funga macho yako jamani.
Nimemuona El Shaddai ameketi enzini, nimemuona Bwana alivyoinuliwa. Nimemuona Bwana mimi ameketi enzini, nimemuona Bwana alivyoinuliwa. Nimemuona mwana wa Mungu ameketi enzini, nimemuona Bwana alivyoinuliwa. Nimemuona Bwana mimi ameketi enzini, nimemuona Bwana
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Niondoe katika shimo la aibu, niondoe katika shimo la aibu katika jina la Yesu.
Omba, omba, omba.
Ninajiondoa, ninajiondoa katika,
Amuru nafsi yako iondolewe kwenye gereza. Toa nafsi yako.
natoa aibu yangu Baba, nafsi yangu naiondoa kwa aibu Baba yangu, kwenye shimo ambalo wameniweka Baba, niondoe katika shimo ambalo wameniweka Baba yangu,
Nafsi yangu rejea, nafsi yangu rejea. Toka kwa hiyo shimo, toka kwa hilo gereza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo gereza ninaamuru nafsi yangu ikaondoke kwa hilo gereza.
ambalo katika jina la Yesu ninaliondoa, ninaondoka katika jina la Yesu.
Nafsi yangu ondoka, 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 ondoka.
Naondoka kwenye aibu, naondoka kwenye aibu siku ya leo. Kupitia katika maandiko umenena ya kwamba Bwana unaniondoa katika utelezi, unaniondoa kwenye shimo katika jina la Yesu.
Nafsi yangu na kuamuru leo, ondoka kwa hilo shimo, ondoka kwa hilo shimo, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa hilo shimo, ondoka kwa hilo shimo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shimo la aibu, shimo la aibu ninatoka siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba niondoe, ninajiondoa Bwana kwenye shimo ya aibu, niondoe Bwana kwenye shimo ya utelezi.
Oh my God, oh my God. Omba, omba, omba. Amuru nafsi yako kutoka kwa hiyo shimo.
Baba niondoe kwenye hilo shimo ambalo ni la aibu, shimo la umaskini, shimo la aibu, katika jina la Yesu ninatoka
Nafsi yangu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Toka kwenye hiyo shimo.
katika jina la Yesu.
Rabasatalababoya
Oh, mwana wa Mungu,
Oh yes, Lord.
niondoe katika aibu, niondoe katika shimo la aibu katika jina la Yesu.
Rikalababosatala. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninatoka, katika jina la Yesu ninatoka kwenye aibu, ninatoka kwenye shimo la aibu katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Asante mwana wa Mungu, oh, umeondoa aibu yangu Bwana.
In the name of Jesus.
Baba, umeondoa aibu yangu,
Rabasatalabalabala.
Katika jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako kama unaweza kusimama, simama. Nasikia kuna neema ya ukombozi hapa. Inua mikono yako na ufunge macho. Inua mikono yako, funga macho. Sema kwa sauti, Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Yatosha, yatosha.
Yatosha, yatosha.
Naamuru nafsi yangu kwa hilo shimo la mauti, kwa shimo la uharibifu, kwa hilo gereza, nafsi yangu ondoka, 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 ondoka.
Naamuru nafsi yangu kwa hilo shimo la mauti, kwa shimo la uharibifu, kwa hilo gereza, nafsi yangu ondoka, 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 ondoka.
Nafsi yangu toka, nafsi yangu njoo, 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 nafsi yangu njoo, ondoka kwa shimo, ondoka kwa gereza, njoo, njoo, njoo.
Nafsi yangu toka, nafsi yangu ondoka kwa shimo, ondoka gereza,
Amuru nafsi yako kurudi kwa maneno yako.
Katika jina la Yesu.
Amuru, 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 amuru.
Ninatoka kwenye shimo la aibu.
Amuru katika jina la Yesu.
Nafsi
Njoo nafsi yangu, njoo nafsi yangu, njoo nafsi yangu, njoo nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka kwenye shimo la uharibifu katika jina la Yesu. Njoo nafsi yangu, njoo nafsi yangu, nafsi yangu katika jina la Yesu.
Nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, njoo,
Njoo nafsi yangu, njoo nafsi
Kuamuru
njoo, njoo. Toka kwa hilo gereza, toka kwa hilo shimo.
toka kwenye gereza, gereza
katika jina la Yesu.
Nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo.
Nafsi yangu njoo, toka kwenye uharibifu. Nafsi yangu njoo, toka kwenye shimo.
Mafanikio yaje, baraka yaje. Nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu njoo, toka kwenye utelezi. Nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, toka kwenye uharibifu katika jina la Yesu. Nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo, toka kwenye aibu, toka sasa katika jina la Yesu.
Raba satanaba, raba bosatalabalaba. Nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, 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 njoo,
Nafsi yangu njoo.
Gereza hili.
njoo, njoo, njoo.
Toka, toka kwenye gereza. Njoo, toka kwenye gereza, gereza la mateso, gereza la
Nafsi yangu njoo, ondoka kwa hilo shimo, ondoka kwa hilo gereza.
madeni, gereza la gereza la aibu.
Njoo, njoo,
Toka,
Nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo.
njoo, njoo. Nimechoka kuishi maisha ya aibu. Nimechoka kuishi maisha ya aibu.
Oh my, oh raka, oh rabasaka, oh
Nimechoka, nimechoka, Njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, njoo, toka kwenye shimo la aibu, toka kwenye shimo la aibu, toka kwenye gereza la aibu.
Njoo nafsi yangu, toka, kuja, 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 nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu kwenye shimo la aibu,
Nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo, nafsi yangu njoo.
shimo la aibu, katika jina la Yesu. Toka, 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 toka kwenye shimo la aibu, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo, toka la aibu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Nakuhitaji nafsi yangu, nakuita leo, nakuita leo. Funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo. Inua mikono yako, inua mikono yako, funga macho yako na kushangaa, na kushangaa wewe, na kushangaa wewe, na kushangaa wewe, na kushangaa wewe.
katika jina la Yesu, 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 katika
Alafu kesho unalia, kesho unalia, maisha yamekuwa magumu. Ufunuo kama huu sio ufunuo wa kuchezea.
oh, oh, oh,
Ulishughulikie, lishughulikie. Ita nafsi yako, ita nafsi yako, nafsi yangu njoo, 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 njoo.
nafsi yangu njoo, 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 toka kwenye gereza la mateso, gereza la mauti, gereza kuvunjika, gereza ambalo ni la aibu, katika jina la Yesu Kristo.
Nafsi yangu njoo, njoo nafsi yangu, njoo nafsi yangu, njoo nafsi yangu.
Nafsi yangu njoo, njoo
Nakuhitaji leo, nakuhitaji leo, nakuhitaji leo. Toka kwa hilo gereza, toka kwa hilo gereza, toka kwa hilo shimo, toka.
katika jina la Yesu,
Njoo, njoo,
katika jina la Yesu.
njoo, njoo.
Njoo nafsi yangu, njoo nafsi yangu,
Ita watoto wako, waite watoke, nafsi zao zitoke, ziondoke kwenye magonjwa, ziondoke kwa aibu, kwa jina la Yesu.
njoo nafsi wangu, tokeni kwenye nafsi, nafsi ya madeni, nafsi ya mateso, kukosa usingizi, ya madeni,
Naita nafsi ya Ana, naita nafsi ya Alfa.
ya kuteseka, naita nafsi ya nafsi ya
Njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Toka kwenye toka, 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 toka katika jina la Yesu.
Baba, naita nafsi ya wanangu wa kiroho, naita nafsi zao.
Toka
Njoo, toka kwa hilo gereza, ondoka kwa hilo shimo, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Ondoka, ondoka kwenye shimo, ondoka kwenye shimo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ondoka kwenye shimo la aibu katika jina la Yesu Kristo.
Inua mikono yako, funga macho yako. Sitaki uniangalie, funga macho yako.
Just close your eyes.
Unavyosikia umechoka,
You feel as if you're tired.
inaonyesha nafsi yako haipo.
It means that your soul is not there.
Inua mikono yako, funga macho yako.
Just lift up your hands.
Baba, yeyote anayetii sauti na kuinua mikono yake juu kabisa,
Close your eyes. Father, whoever is respecting this voice and lifting their hands, I call their soul.
ninaita nafsi yake, naita nafsi yake, naita nafsi yake.
I call their soul. I call their soul.
Kuna watu utasikia kama kitu kimekuingia, utahisi kitu kimekuingia, utahisi kuna kitu kimekuingia.
There are people, if you see something entered you, you feel something has entered you, you're going to feel something enter you.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, Baba, ninaita nafsi zao kutoka kwa shimo la aibu, kutoka kwenye magereza ya aibu.
In Jesus' mighty name of Nazareth, Father, I call their souls from the pit of shame, from the prisons of shame.
Naamuru nafsi zao, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I order their soul, come out, come out. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Nafsi yako ndio hiyo, unafunguliwa sasa.
Your soul, you're being delivered right now.
Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu.
Be delivered. Be delivered. Be delivered. Be delivered. Be delivered.
Ninaona watu wanafunguliwa sasa kwenye ulimwengu wa rohoni.
I see people, they're being delivered right now. In the spiritual realms, I see chains in Jesus' mighty name.
Naona minyororo inakatika, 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 inakatika.
God, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Hiyo minyororo inakatika, minyororo iliyofunga nafsi yako inakatika.
The chains, the chains, the chains. The
Yes, inakatika. Ndio hiyo, ndio hiyo, inakatika, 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 inakatika kwa jina la Yesu. Funguliwa, saidia yule, funguliwa, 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 funguliwa. Inua mikono yako. Baba, Walio tayari, walio tayari, walio na haja ya nafsi zao kufunguliwa, wafunguliwe sasa. Inua mikono yako. Kuna watu wanne hapa wanafunguliwa, wanafunguliwa. Hiyo nguvu za Bwana. Nguvu zinatembea, minyororo inakatika. Ikatike, ikatike, hiyo minyororo inakatika, inakatika, inakatika. Ndio hiyo, wasaidie. Power rababosatalabalaba. Iwe ni minyororo ya saidia huyo kwa jina la Yesu. Minyororo ya kijamii, iwe ni ya kifamilia, leo inakatika, inakatika. Moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, hiyo moto, nafsi yako ikarejee, nafsi yako ikarejee, nafsi yako ikarejee, ikarejee, ikarejee kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kabisa na ufunge macho yako.
Just close your eyes.
Sema, Bwana Yesu, naomba uniguse.
Put that
Niguse.
touch me.
Niguse tena.
Niguze
Sijasema uniangalie, funga macho yako, ina mikono yako juu.
ninaomba Baba,
Imba huo wimbo kwa imani.
uniguze tena, niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, mwambie Yesu, niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze tena, niguze Baba tena, ninaomba Bwana uniguze tena, mwambie tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena, niguze Yesu
Niguse.
tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena, uniguze.
Naomba tutoe sadaka zetu. Tutoe sadaka zetu kwa wale wako kwa screen, wanatutazama. Kwenye screen yako kuna namna ya kurushia sadaka yako. Ningelikuwa wewe, leo hii ningemtolea Bwana sadaka nzuri, kwa sababu ya nafsi yangu, nafsi yako kurejea. Sema amen. Inua sadaka yako. Kama una tithe yako, songa hapa mbele. Baba, nakushukuru kwa wanao, asante kwa sadaka zao, ninawabariki wanapokutolea. Tunaomba Bwana ukapokea utukufu kwa jina la Yesu. Asante pia kwa Christine Baya kwa sadaka yako na kutamkia baraka. Leta tu sadaka yako. Mungu akubariki Christine Baya. Asante Irene kwa sadaka yako, ninakutamkia baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Josephine Konge, asante kwa sadaka yako na kutamkia baraka kwa jina la Yesu Kristo.